Na walimu musilale, lale lale, walimu musilale, bado mapambano, mapambano, mapambano. Jesi musilale, lale lale, Jesus musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Asante sana. Walimu oye! Walimu ria! Walimu kukukuku. Kwani mmezeeka? Haya, mimi ndio naitwa Caleb Amisi Luyai, kijana power, mbunge wa Saboti, na mimi ndio ule mheshimiwa sijawahi kutana na William Ruto. Na sitawahi kutana na yeye. Nimefurahi kufika hapa. Number one, I want to appreciate the people of Nairobi County wakiongozwa na walimu kwa kutupea huyu kijana awe seneta wenyu. Sisi watu wa magharibi tunawashukuru. Thank you very much. Na muendelee kumpa nguvu, ni kijana wetu, tunamwamini na tunasimama na yeye. Mimi kule tumetoka magharibi wamesema one term. Na kwanza kabisa walimu niwaeleze, I'm the newest product of teachers because a week ago I graduated with masters in international relations at USIU. So I'm the newest product ya walimu. Na wakati nimesimama hapa, apart from being the newest product ya walimu, mimi nimefunzwa, not just kufunzwa, nimelelewa na mwalimu. I was born, and I want you to listen to this story, the importance of a teacher. My father died before I was born. 2 months before I was born. Don't say sorry. I want you to listen to the story. Walimu oye! I want you to listen to the story. And my mother left when I was 6 months old. So nimelelewa na grandmother. In the school I studied, Sabatia Primary, the head teacher of that school saw my score from primary, class 1 to class 8. And he, mwenyewe, he took his fare, akaenda Starehe Boys, akatafuta yellow form, akaleta nikasign. When the results came, I knew there is a school called Starehe Boys after results of KCPE. And if that teacher did not sign the yellow form, even if I was number 1 in the whole country, I'll not have gone to Starehe. And I will not have accessed education. Walimu power. Walimu power. So when I say I'm a product of teachers, ni mwalimu ndio alifanya nikaenda Starehe after I became the first boy in Western region. Makofi kwangu. Igwe. Igwe. Na kama kusaini fomu ya mwalimu singeenda Starehe Boys Center. So I'm a product, a real product of what a teacher can do in the life of an individual. Now I'm standing here as a member of parliament, elected twice. This is my second term. 2 term, 3 term. Nataka niwaambie kabla sijakaa, hawa vijana unaona, mimi kama nimetembea mguu tupu nikaenda shule na nimekuwa hapa kama MP twice. These are not boys you can joke around with. Hawa sio wale wanaume unapatana kwa barabara mkisema wanasiasa. We are determined to change this country and we shall do it. There is no any country in the whole world That can develop without a well-structured education system. Itakuwaje Kenya peke yake ndio nchi dunia mzima where wanasikia walimu wanagoma, education is in circus? There is no any other example of a country where education is always the topic of discussion. It is only in Kenya. It must stop with our generation. The youth of a nation are the trustees of our prosperity. Na ni lazima walimu muangalie hawa vijana, hawa wazee wamekuwa kama wakati wa Moi, mimi sina huruma nao. Mseme sijui nani, baba, wote, wote waende. Wote waende. And I'm telling you here that where Baba, we respect you, release us to save this country. Release us, Baba. Tuachilie tuokoe nchi. And we are ready. Hii yote tumewapia miaka 60 zimewashinda. Release us to save our country. And tuko tayari. Tumetosha, tujatosha? Mtatuunga mkono, mtatuunga mkono? Wale wanatuunga mkono tuone kwa mkono. Walimu oye! Walimu oye! Wale wanasema one term, one term, one term, one term.
Asante sana Mheshimiwa Caleb Amisi.